Kwa mwezi wa 4.
Ndio baba, nilikuja kusapoti redio.
Ulikuja kusupport, na nimekumbusha tena redio.
Nilipokuja kusapoti redio, ukaniambia nyosha mikono.
Nikasema nyosha mikono.
Nikanyosha mikono. Ukaniambia kuna jambo la baraka naona liko mbele yako.
Kuna jambo la baraka liko mbele yako.
Ndio, ambayo itakubadilishia mazingira.
Itakubadilisha mazingira.
Ndio.
Nini kimetokea? Nimetokea?
Limetokea, nimebadilisha mazingira, nimepata hela, nimemalizia nyumba.
Umepata hela? Umemalizia nyumba?
Ndio.
Simpe Yesu makofi jamani. Na kutamkia utamaliza mwaka, nyumba yako utamaliza. Na kutamkia vile vitu vilivyosalia utafanya yakafanyika kabla mwaka hujaisha. Uko tayari yakafanyike? Uko tayari yakafanyike? Ni hicho tu mama.
Lingine pia namshukuru Mungu Baba, kuna siku wakati nyumba inaendelea kujengwa, nilikuwa huku kibandani. Nikarudi nyumbani mida ya saa 10, nilikuwa ni mzima. Nilipofika tu nyumbani, nikasikia hali fulani ya kuumwa miguu ikapanda mgongoni. Baada ya muda nikazidiwa kabisa. Ilipofika saa 1 sikuwa na simu nilipokuwa nimekaa. Mtoto akaja, nikamwambia kimbia kaniletee simu nimpigie mtumishi kwa sababu na hali mbaya. Akaniletea simu. Alipoleta simu macho yakafunga.
Macho yakafunga.
Macho yakafunga.
Ulipokuwa unanipigia simu siku hiyo.
Ndio.
Yaani umeletewa simu macho yakafunga.
Macho yakafunga. Nikamwambia kimbia tena muite mtoto anayejua kusoma. Akakimbia akamuita. Alipomuita akaja, nikamwambia sasa namba ya mtumishi nimpigie. Akampigia. Akaniwekea masikioni. Nikamwambia baba naumwa, ukaniombea, ukaniambia nakataa roho ya mauti, Mungu atakuponya uje ushuhudie matendo makuu, matendo makuu ya Mungu.
Ufunguke tangu sasa. Ushuhudie matendo makuu ya Mungu.
Ndio. Nimepona baba.
Umepona?
Ndio.
Saa hiyo hiyo baada ya kukutamkia hilo neno, macho yakaona, kuchoka kukaisha.
Saa hiyo nimepona. Macho yakachoka kukaisha.
Leo natamka hata unaposikia sauti hii ndio kufunguliwa kwako. Sema amen. Nani amefanya haya mwanangu?
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu Baba.
Nyosha mikono mshukuru Mungu. Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni mwema. Na wabariki watoto wako ambao wamesimama na shuhuda zao. Naomba uwatunze na kuinua, adui asipate mlango katika hizo shuhuda, kwa jina la Yesu, amen.